Alikuta gunia zake za mikaa hazipo na dagaa zake hazipo na vitu vingine havipo, na kuna mtu mwingine kaenda akapata vitu vyake, lakini alivyopata ni nusu na vingine havipatikani.
Kama mimi kuku zangu 20 na za mzee wangu hapa kuku 30 na tikiti 300 hazionekani.
Sasa naomba mkuu wa wilaya, naomba mkuu wa mkoa, nikiwezekana hata Mama Samia, ili swala mtufanyie haraka, mtusaidie tupate mali zetu kwa haraka. Hatuna uwezo wa kufanya kazi nyingine wengine sisi.
Kama mali zipo Mkuki House, je, wakuku nao wapo Mkuki House? Je, matikiti nao yapo Mkuki House? Sisi ni raia wa kawaida.
Mimi naitwa ndugu Bimba Nasoro Mpaya, ni mkazi wa Kivule. Mimi kwanza naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote walijitokeza kuja kusimamia maslahi ya wafanyabiashara wa njia panda ya Kivule, akiwemo mkuu wa wilaya. Tunasikitika au tunaumia kuwa zoezi limeanza rasmi baada ya mkuu wa wilaya kuja hapa. Watu wameanza, wafanyabiashara baadhi walivunjiwa ni mali zao, wanapigiwa simu waende Mkuki jiji wakachukua vitu vyao. Kweli kuna mama mmoja wa Kikurya, Mama Marwa, alienda jiji akakuta vitu vyake baadhi, akapewa hivyo vitu baadhi, lakini cha kushangaza alikuta gunia zake za mikaa hazipo na dagaa zake hazipo na vitu vingine havipo. Na kuna mtu mwingine kaenda akapata vitu vyake, lakini alivyopata ni nusu na vingine havipatikani. Sasa sisi kama wananchi tunajiuliza na tuna doubt, serikali imekuja kutamka kuwa ili swala hawahusiki. Sasa tunauliza, jiji Mkuki vimefika fikaje vitu vya wizi? Au jiji wanapokea vitu vya wizi? Jiji inamilikiwa na nani? Jiji iko chini ya nani? Jiji iko chini ya halmashauri. Halmashauri ina mandate kamili ya serikali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamuomba sasa mkuu wa wilaya wa Ilala, hiyo tume yake aliyounda, aanzie kwanza jiji Jumatatu kwenda kuwauliza na kuwahoji vile vitu vya wizi vilivyoibwa usiku njia panda ya shule ya msingi Kivule vya wafanyabiashara vipo jiji. Jiji ile ina mandate ya kupokea vitu vya wizi. Inatoaje vitu vyafika jiji kiholela kwa kuwapigia simu wafanyabiashara? Wakifika pale ukijitambulisha, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni muhanga niliyobomolewa vitu vyangu njia panda shule ya msingi Kivule, wanakuambia chukua au chagua viliopo hapo, ondoka navyo bure.
Kwa jina mimi naitwa Yusufu Swale Hassan Raja, ndo kaimu mwenyekiti wa eneo hili hapa la Kivule ambao tulifanyiwa tukio. Sasa sisi tutaka tujue wafanyabiashara wa Kivule mpaka wameondoka mkuu wa wilaya, kuna vitu ambavyo mpaka sisi hatujui kama giza, na tunapigiwa simu na viongozi baadhi waliofanya lile tukio, tukachukua vile vifaa. Vile vifaa vilifikaje kule, na kama viko jiji, na maana kuna watu wanajulikana. Sasa mimi ningeomba mkuu wa wilaya afanye hima, kama hili swala limekuwa gumu, twende kwa mkuu wa mkoa tukajue vifaa vyetu vilifika vipi kule. Na baadhi ya watu walifika kule wakakuta vitu vingine vipo, vingine havipo. Kama mimi kuku zangu 20 na za mzee wangu hapa kuku 30 na tikiti 300 hazionekani kwa watu baadhi, hazionekani, lakini vitu vinavyoonekana ni kama viti, vitu vidogo vidogo. Sasa mimi nitaka kujua hatima yake ile tume ambayo iliundwa mpaka dakika hii inafanya kazi mpaka lini, ili tupate majibu. Sisi tunaanza kuingia hasara mpaka dakika hii mizigo yetu haionekani. Kwa hiyo mimi ningeomba sababu vifaa vinaonekana viko Mkuki House, na sisi kuna baadhi ya watu ambao tumegoma kuvichukua mpaka tutakapopata hizi ni kutoka kwa nani? Kwa mkuu wa wilaya, na zile gari tayari picha zake tunazo. Kwa hiyo mimi ningeomba sasa wana Kivule mpaka tayari tulivyo hapa, tunataka tujue hatima vile vifaa ambavyo viko Mkuki House vilifikaje kule.
Kwa majina naitwa Juma Athumani Kibwana. Mimi ni mfanya biashara wa kuku hapa njia panda ya shule Kivule. Lakini mimi kikubwa zaidi mali zangu. Mimi kwa umri wangu huu siwezi kubeba tofali kumsaidia fundi. Mimi nategemea hapa kwenye hili banda. Kuku 30 wameondoka, na nilikwambia mheshimiwa, mali zetu tuzipataje? Ukasema mtazipata, hamna wasiwasi, subiri. Hii subiri mpaka lini? Mimi naishi vipi kuanzia siku ile mpaka leo? Nakopa madeni mpaka kiasi gani? Nani atanilipia haya madeni ninayokopa kuanzia hivi sasa, kuanzia ile siku? Kwa sababu mtaji wangu wote umekwisha. Nani atanisaidia kwa umri wangu huu? Hivi unavyo wewe mheshimiwa, kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya ulivyokuja wewe, mimi umeniona kwa umri wangu huu, mimi nakwenda kufanya kazi gani? Naweza kubeba tofali? Sasa naomba mkuu wa wilaya, naomba mkuu wa mkoa, nikiwezekana hata Mama Samia, ili swala mtufanyie haraka, mtusaidie tupate mali zetu kwa haraka. Hatuna uwezo wa kufanya kazi nyingine wengine sisi.
Majina naitwa Mwaita Ali Mwaita. Kama mali zipo Mkuki House, je, wakuku nao wapo Mkuki House? Na kama mali zipo Mkuki House, je, matikiti nao yapo Mkuki House? Kuna vitu ambavyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya tunahitaji kwamba uvifanyie umakini zaidi.
Ili mradi kwamba ukweli upatikane. Sisi ni raia wa kawaida.